Katiba inawaanika hawa washenzi hadharani, ili kwamba tunapokwenda kwenye hii katiba nyingine, yani tunahamisha mambo mengine, tunakuingia kwenye level tofauti, kwa sababu teknolojia imebadilika toka hii katiba ya mwanzo ipite.
Mm. Mm.
Sasa tunatakiwa tujue tofauti kati ya yale mambo yaliyobadilika kwenye katiba ile ya zamani na hii katiba mpya tunayoitaka, ili kwamba tuweze kuiboresha hii katiba mpya iwe bora zaidi. Sasa hatuwezi kuiboresha hii katiba mpya ya Warioba iwe bora zaidi kama hatujui haya matapishi tuliyoko kwenye haya matapishi haya.
Sasa lakini moto mkali umesema kwamba utaanzisha darasa, we unaweza ukaenda tu pale nanii darasa zuri kama unataka iliwe nanii, either wewe una uwezo wa kufungua live account yako.
Sasa tatizo ni kwamba muda wangu ni mdogo, ndiyo maana nilikuwa nataka nimshawishi kisirisiri PFD aanzishe hili darasa la katiba.
Mm. Mm. Mm.
Umeona eh? Hii ninawapa siri nyie, hii ni mambo ambayo sikuwa na yeah,
PFD anaweza hiyo.
FD na nani yule nani Martin.
yeah, na mimi pia ningetaka kama yeye anahitaji msaada, kuna baadhi ya vitu ningeweza kumback up yeye, labda kama kuna somo fulani ambalo anatakiwa kulitoa, kwa sababu katiba ile imegawanyika katika vifungu.
Mm.
Sasa tunaweza tukasoma tukaweka ile katiba iwe kama series, umeona eh? Alafu ile katiba tukaiweka kwenye YouTube, tukaiweka kwenye social media tofauti tofauti.
Hapana Leila, yani sisi tunajifunza tu, sio kwamba eti katiba itatoka. Haitoki mpaka watoke wao ndo tuweke katiba mpya, ila kwa sasa hivi inabidi tujifunze, yani tuisome katiba tuielewe sisi kama sisi before huo muda haujafika.
Ah, exactly. Ah, unajua dada yangu, tukishaijua ile katiba tutaona jinsi gani hawa viongozi wetu wanavyofanya upumbavu mbele ya hadhara, na ile itakuwa ni hasira ya kutosha kabisa kumnyanyua Mtanzania na kuingia barabarani kuandamana, kwa sababu tatizo ni kwamba sisi hatujui ni vifungu gani vya sheria vinavyokuwa vinavunjwa na hawa wapumbavu.
Mm. Mm.
Ndiyo maana hawa wapumbavu wanatembea barabarani wakiwa na majidai, kwa sababu wanajua sisi hatujui katiba. Umeona? Lakini tukiijua katiba, mie nakwambia ndugu zangu, wewe hapa, mimi hapa ninajua nina haki ya kujieleza kikatiba. Kwa hiyo hata kama nikikamatwa leo hii nikiwekwa kwenye polisi, mimi nitaiambia ile serikali ya Tanzania kwamba mimi sio mali ya Tanzania, mimi ni mali ya baba yangu.
Mm.
Na nikisema hivyo, ina maana ninakikwepa kile kitambulisho ambacho kinasema kwamba yeyote mwenye kitambulisho ni mali ya Tanzania,
Mm. Mm.
ambapo sasa hapo ndio system ya huyu Kikwete na wao washenzi wake waliotengeneza system, ndio namna walivyoenda kuwaiba Watanzania kwenye familia zao na wakawaingiza ndani ya hiyo Tanganyika na wakawaita binadamu kuwa ni mali za wao. Sasa hii siri niliyoitoa ni kwa ajili ya kuwakomboa hawa wanaharakati wote. Yeyote yule ambaye ni mwanaharakati, ukikamatwa sehemu yoyote, usisaini karatasi lolote wala usikubali kwamba kitambulisho ni mali ya kwako. Ukiulizwa toa kitambulisho chako, wewe sema kwamba mimi sina kitambulisho, kitambulisho nilichonacho ni cha Tanganyika. Kwa hiyo ina maana kwamba unakataa kwamba kile kitambulisho sio mali yako, na pale
Mali yao yani.
unapofanya vile, ina maana kwamba unamfanya shetani asiwe na nguvu ya kukushika wewe, kwa sababu shetani ametuwekea mtego wa kutuambia kwamba kile kitambulisho ni mali yetu, kumbe ni mali yake.
Mm.
Ndiyo maana ninawaomba Watanzania, kama yeyote aliyeko hapa sasa hivi kwenye hii live asome ile paragrafu ya pili ya Kiingereza hapa kwenye live,
Ngoja nikuulize, kuna paragrafu mbili, moja ya Kiingereza, moja ya Kiswahili.
Soma ya Kiingereza,
Na ya Kiswahili yenyewe inasemaje? Maana itakuwa ni tafsiri ya Kiingereza.
ya Kiswahili no, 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 dada yangu.
Sasa Watanzania wengi hatuelewi Kiingereza sana. Mm.
Kumbuka katiba imeandikwa kwa Kiingereza na imetoka Britain. Kwa hiyo ina maana kamusi inayotumika kutafsiri maneno yale ya Kiingereza ni kamusi ya Britain. Kwa hiyo ili wewe uweze kuelewa nguvu ya yale maneno yaliyoandikwa kwenye kile kitambulisho, inabidi usome maneno ya Kiingereza na uyatilie umaanani zaidi kuliko maneno ya Kiswahili.
Mm. Sasa yani nimekuelewa, lakini sasa kumbuka Watanzania wengi hawajui Kiingereza.
Na hilo ndio tatizo.
Unanielewa?
Hapo ndio shetani alipotukamata sasa, dada yangu.
Mm.
Umeona eh? Ndiyo maana unaona,
Na nia watagugo jamani. Ah,
umeona eh? Ndiyo maana unaona kwenye katiba yetu inasema we the people, lakini kwenye hicho kitambulisho utaona kinaongelea a person. A person and the people ni vitu viwili tofauti. Ndiyo maana mimi sipendi kujiunga na nyie hapa mkasema kwamba mimi ni mmojawapo kati ya wabunge wanaochangia mada. Hapana, mimi ningependa niitwe kwamba niko kwenye baraza, kwa sababu wabunge ni watu wanaochaguliwa na wananchi.
Mm.
Sasa mimi ni mwananchi, mimi ninaweza nika-institute baraza. Mimi sina haja ya kuinstitute bunge.
Kwa hiyo tujiiteje sasa hapo?
Kwa nini?
Labda utupe.
Sisi tunatakiwa tuite hii mikutano yetu kama ni mabaraza ya Watanzania,
baraza
Mm.
kwa sababu kisheria ile inatupa mamlaka. Kwa sababu tukisema wabunge, sisi ni wabunge, ina maana katiba inatakiwa
au baraza la wapenda haki.
Au baraza la wapigania haki.
Exactly. Tunaposema sisi ni wabunge, ina maana tunatakiwa tufuate sheria zilizoko kwenye katiba, wakati zile sheria zilizoko kwenye katiba zile ni za wafanyakazi wetu.
Wapigania haki bora zaidi.
Sisi ni wananchi,
Mm.
sisi hatutakiwi kufuata sheria za katiba. Zile sheria za katiba ni tunazozitumia kwa ajili ya kuwashika hawa wapumbavu ambao wanaotuibia sisi, na hatuwezi kuwashika hawa wapumbavu kwa kutumia maneno ya mdomoni. Tunatakiwa tuyadokumenti haya maneno kwa kuandika kwenye barua. Ndiyo maana ni lazima tusome katiba ili tujue haki zetu. Umeona ndugu yangu? Ndiyo maana mnaona nasisitiza sana hapa.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kuna lulu hapa. Hawa washenzi wanaongea kwa majidai na viburi, hawa hawana nguvu hizi wanazoziongelea hawa wajinga.
Tena hizo barua zingeandikwa kila mtu aliyoko nchi tofauti akatumbukiza kwenye bunge la nchi yake,
Of course, mimi ninakwambia ndugu zangu, mnamuona Tundu Lissu anaingia pale mahakamani amebeba mabegi ya vitabu.
ingekuwa ni bora zaidi.
Vile vitabu kwa nini anabeba? Kwa sababu vile vitabu ndivyo vimemfunga shetani na vinavyomsababisha yeye shetani asiweze kumgusa Tundu Lissu. Sasa mimi ninataka, sitaki kutengeneza Watanzania ambao ni hohehahe. Mimi ninataka nitengeneze Watanzania ambao ni kama Tundu Lissu, wote tukiwa tumesimamia kwenye mstari wa katiba.
Ndio tuko hapa, tuko tayari kusikiliza.
Yeah, umeona, tukisimamia kwenye neno la katiba kwamba wewe ni kiongozi, nimekuchagua wewe. Katiba inasema kwamba wewe una mamlaka ya kufanya hichi na hichi na hichi. Nimekutumia barua kwako wewe, na wewe umepitiliza siku 7 hujatimiliza yale mambo, unatakiwa uende ukajibu mbele ya hakimu. Kwa nini? Kwa sababu kila raia Mtanzania ana uwezo wa kutengeneza mahakama yake kama anajua, lakini huwezi
Na wakisema hiyo barua hawajaipata,
nakwambia hivi, Posta Office ile ni entity ambayo inawakilisha raia na ile organization. Wewe ukituma barua kwa kupitia posta, posta ina keep rekodi ya ile barua na ile saini ya yule mtu aliyepokea ile barua.
Kwa hiyo yoyote ile anayesema ambaye hajaipokea ile barua anatakiwa awe ni mgeni wangu, kwa sababu hujaipokea ile barua. Posta office imesema wewe umesha saini kwamba umepokea barua, utaenda kuniambia mbele ya hakimu kwamba kwa nini hujaipokea barua. Umeona eh? Sasa tunatakiwa tujue kwamba shetani tunayekabiliana naye, huyu shetani, tukumbuke kwamba Biblia inavyosema hapo mwanzoni kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na hilo neno lilikuwa ni Mungu. Ndipo maana niliposikia hayo maneno ilinisababisha mimi kuwa very obsessed kusoma maneno, na nikajua kwamba nguvu zote zilizoko hapa duniani zimezikwa kwenye maneno, sio kwenye ubabe wa mtu ambaye anajititimua mbele yako. Hapana, ni kwenye maneno. Na maneno yanayoongelewa hayana nguvu kama maneno yanayoandikwa, kwa sababu maneno yanayoandikwa yanadumu milele.
Yanaongelewa anapotea.
Umeona eh? Sasa maneno yanayoandikwa ndiyo yanayohifadhi historia. Hapa leo hii tunasoma historia eh? Kuna wanawake huko Europe walifika wakati wakaamua kuandamana. Kwa nini? Wakasema hizi jamii zetu zinaenda kupigana vita kila siku, na sisi wanawake tumechoka kuwazika waume zetu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hatuwapi wanaume wetu unyumba mpaka vita ziishe. Unaambiwa waliandamana wanawake kuanzia level ya chini mpaka serikali, hawatoi unyumba. Serikali ilinyoka, vita ilinyamazika na watu waliisha. Kwa hiyo ndiyo maana hata katika hii siku ya wanawake mnavyojiona nyie ni wadhaifu, mna nguvu kubwa sana. Huyu aliyekuja sasa hivi hapa pengine amekuja kwa ajili ya kutubadilisha sisi mwelekeo wa taifa letu. Umeona eh? Kwa sababu Mungu anafanya mambo yake kwa namna ambayo sisi hatuelewi.
Wanasema kila jambo linalotokea lina sababu yake.
Umeona eh? Sisi hatukuenda kukamata ile meli ya madawa ya kulevya. Ni Mungu ndio aliyesababisha taifa letu likaadhirika hadharani, na ile vita hatukupigana sisi, ile ni Mungu ametuletea ushindi kwetu sisi, kuwaaibisha hawa maadui zetu, kwamba wanavyojifanya na hizi njia zao za kijanja ujanja na nini na za kiujinga, kutafuta fedha ambazo hizo fedha hivi, mimi ninajiulizaga hivi watu wanakulaga milo mingapi kwa siku? Na hawa washenzi kama hawana akili wanaenda kutafuta.
Ilikuwa mitatu, lakini siku hizi nasikia miwili.
Sasa hawa wajinga wanaenda kutafuta mabilioni yote ya hela hizo kwa ajili ya kwenda kumlisha nani? Wakati ukiangalia miaka yao ni miaka 65, yaani wakiishi miaka 5 au 10 inayokuja ni bahati sana.
Wamshukuru Mungu.
Umeona eh? Ndiyo maana Mungu anatuonyesha sisi kwamba hawa ni wajinga, wana ugonjwa wa akili, wapumbavu kabisa. Na hawa kwa bahati mbaya wamepewa familia na wameweza kulelea watoto. Hebu niambie, hilo taifa linalokuja ni la namna gani? Majitu mazima yenye makorodani na hayo tena mengine ambayo yameamua kwamba ni mafisadi, basi tu kwa ajili ya kumzuia jirani yake asifanikiwe. Ndiyo maana mimi, ndugu zangu, mimi ninasema kwamba ninataka mtu kama Ibrahim Traore. Sisi wa Afrika, sisi si kwamba hatuwezi kubadilisha taifa letu, tuna uwezo, lakini ni kwamba tumejaa Machawa ambao hawa machawa ndio wanaolididimiza taifa letu, na wanapoona yeyote ambaye anajaribu kunyanyuka wanamzuia, kwa sababu tunayo tayari rekodi ya hawa watu ambao wameshatekwa. Pole pole, ndugu yangu, kweli mtu unamteka polepole pole pole,
Huzuni kubwa sana.
yani ile tayari inaonyesha ni kwamba taifa limeanguka.
Alafu kuna huyu mwingine Munalove naye alitekwa naye sijui naye kapotelea wapi, sijui imeishia wapi.
Umeona sasa, dada yangu, kumbuka dada yangu, Mtanzania mmoja akipotea kwenye ramani ya dunia ina maana kwamba kuna kipaji ambacho kimepotea.
Yeye ana mtoto
Pengine huyo
na yeye ni mwanaharakati mwenzetu,
Mtanzania angetengeneza kitu ambacho ulimwengu mzima ungekuja kununua ile teknolojia kwa kupitia Tanganyika.
lakini alikatazwa na Mange asiende huko South Africa hakusikia.
Umeona sasa? Kwa hiyo yani, kwa idadi tu ya hawa Watanganyika waliokufa, yani tayari ulimwengu mzima hauko timamu, kwa sababu vipaji vingi ambavyo Mungu ameviweka kwa wale watu waliokufa ni vipaji ambavyo vingeinyanyua taifa letu na kulipeleka katika sehemu ambayo ni sehemu ambayo tusingetegemea. Pengine taifa letu lingeweza kuwa ni jeshi la namba 6 ulimwenguni.
Nikwambie kitu moto mkali.
Wewe kwa nini unanicheka?
Yaani moto mkali.
Jeshi letu linatakiwa liendelee. Aya, endelea.
Inabidi nicheke tu kaka.
Moto mkali, yani ni hivi. Unajua kwa nini hata nani nchi za Ulaya zinashindwa ku wrap it around? Yani wanashindwa kuelewa ni jinsi gani the audacity huyu Jezebel alionayo. Yani uue wananchi wa nchini kwako eti kwa sababu unataka madaraka haya, umeshakuwa rais, alafu kwamba usiwajibike. Yani ndio hicho wanachoshindwa kuelewa, yani kwa sababu hayo mambo hayapo huko nchi za nje za wenzetu.
Ni kweli.
Hata huyo aliyemshauri, maana mwalimu mkuu wa huyu Jezebel unajua ni Museveni.
Mhm.
Museveni mwenyewe hajawahi kuua wananchi wake hivyo. Yaani sijui huyu mama sijui alifikiria nini. Yaani nadhani Museveni alimwambia wewe ukiona vipi labda ua, lakini not to that extent. Yani sana sana walitakiwa labda kama labda ni kumuua kiongozi wa maandamano ambayo sisi tulikuwa hatuna tena, na penyewe kumuua kwake hii ionekane kwamba ilikuwa labda ni ajali, labda bahati mbaya ilipigwa bomu la machozi likampata au kwenye ajali au nini. Huyu mama alivyo mjinga hakuchanganya akili za kuambiwa na zake, akachukua zile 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 za kuambiwa na yule babu Museveni, akaenda kuua wananchi. Haya, baada ya miezi 3 sijui mingapi, babu Museveni kafanya uchaguzi.
Ile ni makafara walikuwa wanatoa, ina maana kulikuwa kuna kafara inadaiwa kule,
Ndio, lakini hata na sawa, lakini hata hivyo kafara, kwani hao wanaowatekaga si wangekuwa wanateka watu wakaenda kutoa kafara? Yule aliambiwa ukiona kama vipi wewe ua. Kaua, akadhani
Unajua,
ikapigwa, wao wanaugua maumivu,
kwamba hamna mtu atakuja, yani kwamba walijua kwamba wakishaua watasukumia kila kitu chini ya uvungu, itaongelewa baada ya muda, itakaa kimya, hakuna kuwajibika. Ndo alichokuwa anakijua huyu mama huyu Jezebel. Lakini
lakini wanaona
unajua
sasa
watu wanazungumzia kila siku,
Nyerere alishasema.
yani tunazungumzia na tunadai accountability. Yani huyu mama hata afanye nini afanye nini, na ndio maana huko kila nchi anayoenda sijui wapi hatambuliwi, hatambuliki, kwa sababu hamna mtu anaweza kufanya maovu kama hayo, tena mwanamke.
na anavyopenda kuswampa sasa hivi katulia muda mrefu.
Eh, tena mwanamke, wewe mwanamke huna uchungu, huna uchungu hata ule wa uzazi wa kusema hawa ni watoto wa wanawake wenzangu. Hivi unajua hata kuna ile kitu yani kwa kweli yule ni shetani.
Yule ni shetani yule.
Haya, Museveni kafanya uchaguzi na kulikuwa na maandamano nchini kwake, lakini ujiulize watu wangapi walikufa? Walikuwa wanahesabika watu 20, sijui 20 nao au 17 sijui. Haya ni haya, wewe haya niambie sasa hivi, hata kama kule Uganda wakisema wamwajibishe Museveni, Haitakuwa na impact kubwa kama huyu mama huyu Jezebel alivyofanya.
Nafikiri yule
Unajua
Yaani ndo ajione jinsi ni mjinga kiasi gani,
aliwaambia toa toa silaha wote, nenda ua wote hao.
huyu shetani alikuwa anataka,
ndo ajione ni na ushetani wake kwamba ni mjinga wa yani watahakikisha at least anapata accountability.
of course, unajua nyie ndugu zangu mnatakiwa kuelewa kwamba pale Tanzania walikuja matouristi wengi sana, wakawaona Watanzania jinsi walivyo wakarimu,
Mm.
Alafu wapole.
na wakaondoka nchi zao wakaenda nchi nyingine za kwao, wakaona nchi zao jinsi zilivyo.
Mm.
Kwa hiyo ina maana waliposikia habari Tanzania wameuawa Watanzania hawakuamini.
Na wanajua kwamba kweli
Umeona?
Sababu hakijawahi kutokea,
Watanzania ni waoga, waandamanaji.
Hapana, sio waoga.
Mm.
Watanzania ni wakarimu kwa
na
Ndiyo, na pia
macho ya
haijawahi
hatujawahi
nje.
kutokea kitu kama hicho.
kuandamana. Sisi hatujawahi kuandamana pia.
Umeona? Yeah, kwa sababu
Yani this was our first time.
Mm.
sisi tuna roho ya ukarimu. Kwa hiyo wale wageni waliokuja kutoka nje walipokea ule ukarimu wetu, wakaona sisi ni wakarimu. Kwa hiyo walipokuja kusikia kwamba wameuawa Watanzania, hawakuamini kwamba kutatokea kiongozi atakayekuja kuwaua Watanzania. Kwa hiyo ndiyo maana mimi nawaambia, mimi nimekutana na mdada mzungu ambaye anayefoka anasema kwamba washenzi hawa kabisa ambao wanaopigwa na Iran, hawa wajinga ndio wamewafadhili UAE ili kwenda
Mm. Mm.
Mm.
kuwaua Watanzania. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu,
Yule mama mzungu alizungumza bungeni.
hapana, huyu ni dada mwingine ambayo yuko nje ya bunge dada. Ndiyo maana nakwambia hizi live zetu,
Ah, okay, ni mtu mwingine, lakini kuna mama mmoja pia alizungumza bungeni, nafikiri yule ni wa
umeona eh?
Marekani nafikiria au Uingereza.
Mm.
Yeah. Sasa
Kuna wengine wabunge wa Marekani na wengine wa Uingereza.
Mm.
yeah, kwa hiyo ina maana kwamba hizi live zetu ziko effective kishenzi
Mm.
na
Ndio, na tusiache kwenda jamani, watu mlioko huko yani wananchi jamani, msiache kuwa mna comment mkikuta sehemu habari zimepostiwa ambazo sio za kweli za kujisafisha za huyo Jezebel, muwe mnakanusha, muwe mnakanusha hapo.
mm,
Na ukikuta habari za wanaharakati wameposti vitu vya kutetea nchi, jamani, muwe mnaweka like, unaweka hata fire kama hutaki kucomment kitu, weka hata love emojis ili mtutie moyo, mwatie moyo wale watu ambao wanaendesha hizo pages, waone kwamba kweli wanachokifanya kinaonekana na kuna watu wanapita wanazisoma hizo nani posti zao.
Mm.
Kwa hiyo tunawaomba sana jamani, kama mwezi kuja hapa mkapanda juu mkaongea au ukakaa hapo chini ukatuma makopakopa ukafanya, basi fanya kitu chochote, fanya kama hivyo tulivyowaambia.
Hawezi, wanaogopa roho zao, wanafikiria sisi tunakuwa makaratasi
Wanaogopa roho zao, kwani sisi usiwabadilishe tu nani akaunti, fungua akaunti mpya ya Lifekelo huko. Kwani mimi hii ni akaunti mimi mwenyewe, hii sio akaunti yangu, hii nimefungua ya kufanyia hizi harakati. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafungua ya kuwa tu unaenda unafanya nini, unaweka una repost, una comment, yani tushirikiane hivi hivi, sisi tu hatuwezi, tunawataka watu wote wote jamani, wekeni, fungueni makaunti mapya huko kwa ajili tu ya kuweka comment na kulike na kufanya nini.
mimi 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 ninge mimi
Yani ninawaaji sana jamani, tunawaomba tushirikiane.
yani yani mimi ningewashauri kwamba kuwemo na vikundi vya watu ambao wanaoingia kwenye live kwa ajili ya kurekodi maongezi na kuposti online, na hao watu wajaribu kutranslate yale maneno yanayoongelewa kwa Kiingereza.
Mm.
Ile itawasaidia, yeah, ile itasaidia zaidi watu wanaoongea lugha nyingine ya Kiingereza, kwa sababu Kiingereza kinaongelewa na watu wengi, na sisi tunachojaribu.
yenyewe TikTok ina translate. Mm.